Pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikae sheria. Hakuna maono ambayo ndani yake hayana sheria. Kila maono ndani yake yana sheria. Hakuna eneo ambalo utaenda, hakuna kitu ambacho utataka kufanya ambacho hakina sheria. Kila kitu kina sheria zake. Ukitaka kwenda shuleni, elimu ina sheria zake. Ukitaka kwenda kufanya kilimo, kilimo kina sheria zake. Ukitaka kuwa mfanyabiashara, biashara ina sheria zake. Ukitaka kuwa mtumishi wa Mungu, utumishi una sheria zake. Ukitaka kuwa mtumishi wa serikali, kuna sheria zake. Kwa hiyo Biblia inatusaidia kujua kwamba ili mtu aweze kuyafikia maono yake kuna sheria hapo chini. Anasema bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Pasipo maono kanisa linaweza kuendeshwa bila mwelekeo. Pasipo maono kanisa linaweza kuendeshwa kiholela. Hakuna askari anayeenda vitani pasipo mwelekeo au dira. Dira inamwezesha kujua anakoelekea. Askari akipoteza dira hawezi kuendelea mbele kwa sababu anajua atapoteza mwelekeo. Kuna umuhimu wa kuwaombea viongozi wa kanisa kwa mzigo, kwa sababu nafasi zao ni nafasi nyeti ambazo kama wasipokaa vizuri kanisa halitakuwa kwenye njia sahihi au halitaendeshwa kiusahihi. Kuna umuhimu wa kuombea vijana wa kanisa kwa mzigo, kwa sababu hao ndio watakaopokea kijiti katika nafasi za uongozi wa kanisa. Lakini tuliangalia kitabu cha Mithali, kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 17 na ule mstari wa 49, tukaona jinsi ambavyo Daudi alimuua Goliati. Alafu baada ya Daudi kumuua Goliati, lile jeshi lote la maelfu ya Wafilisti wakakimbia baada ya Goliati mmoja tu kufa. Baada ya Goliati mmoja tu kufa. Kiongozi wa jeshi vitani ndiye nguvu za askari walioko vitani. Kiongozi wa kanisa ndiye nguvu ya kanisa. Ikiwa Goliati alikuwa ni kiongozi tu wa jeshi la Wafilisti, maana yake mwanajeshi kuvia vitani ni jambo la kawaida, sio jambo geni. Na wanajeshi wanajua wanapoelekea vitani lolote linaweza likatokea. Ndio maana wengi wanapoanza hatua ya kuelekea vitani wanaacha vizuri mambo ya familia na kila kitu, kwa sababu wanajua kule ni kufa au ni kupona. Kwa hiyo wanakuwa wanatembea na hizo scenario zote, kuna kufa au kupona. Hayo mazingira yote wanatembea nayo kwa sababu wanaamini uwanja wa vita ni mapambano. Linaweza likapigwa kombola likanipata kwa bahati mbaya nikapoteza maisha. Angalia, tukawa tunatafakari kwa nini Goliati kapoteza maisha vitani, askari wote wakakimbia. Nikasema kwa sababu ndiye aliyekuwa nguvu zao. Kwa hiyo jeshi la Wafilisti maono yao makubwa ya waliwekeza nguvu yao na ushindi wao kwa Goliati. Na ndiyo maana Biblia inasema ndipo Daudi akapiga mbio akasimama juu ya Mfilisti, akautwaa upinde wake, akaufuta alani mwake, akamuua, akamkata kichwa kwa upanga huo. Na Wafilisti walipoona kuwa shujaa wao amekufa, wakakimbia. Goliati hakuwa Goliati tu, lakini alikuwa shujaa wao. Hakuwa kiongozi tu wa kivita, lakini alikuwa shujaa wao. Kwa hiyo wakati wanamtazama, hawakumtazama kama kiongozi, walimtazama kama nguvu zao, walimtazama kama shujaa wao, walimtazama kama ndiyo sababu ya kushinda kwao ile vita. Ndiyo maana alipokufa yule ambaye walimtazama kwa sura ile na picha hiyo, wakaona sasa hakuna namna, ni tukimbie. Yaani kila mwanajeshi aliyepelekwa mafunzoni kwa gharama kubwa na taifa likamwamini yeye kama yeye, sawasawa na uaskari wake na mafunzo aliyopewa, kwamba hata peke yake anaweza akasimama akalitetea taifa. Lakini kwa kuuawa kwa Goliati na yeye akakimbia. Kitabu cha Yoshua sura ile ya kwanza na ule mstari wa 6, tukaona maneno ya Mungu yanasema, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Wafilisti walipoona shujaa wao amekufa wakakimbia. Mungu anamwambia Yoshua, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Kiongozi wa kanisa ni shujaa wa kanisa. Kiongozi wa taifa ni shujaa wa taifa. Kiongozi wa jeshi ni shujaa wa jeshi. Kwa Kwa hiyo kama umeinuliwa kama kiongozi kwenye kanisa unapoabudu, mahali popote pale, uwe una hiyo picha kwamba hawakutazami kwa jinsi ulivyo, lakini wanakuwa wana picha kubwa sana kupitia wewe, neno lako na nguvu zako na juhudi zako, bidii na jitihada zako. Wafilisti walipoteza nguvu ya kivita kwa sababu shujaa wao alikufa. Wafilisti walipoteza nguvu ya kivita kwa sababu shujaa wao alikufa. Kuna kila uwezekano wa kanisa kupoteza nguvu ya maono kwa sababu ya kutokuwa na kiongozi aliyetumainiwa katika hayo. Kuna kila uwezekano wa kupoteza nguvu ya maono kwa sababu ya kutokuwa na kiongozi aliyetumainiwa katika hayo. Pointi ya tatu, maelfu ya jeshi la Israeli walikuwa wakiogopa neno la Goliati mmoja tu na kukimbia mapangoni kujificha. Maelfu ya jeshi la Israeli walikuwa wakiogopa neno la Goliati mmoja tu na kukimbia mapangoni kujificha. Namba 4, tunahitaji kuomba Mungu atuinulie viongozi ambao kwa neno lao au neno lake moja tu kanisa litaelekea kwenye maendeleo makubwa ambayo kwa kawaida sio rahisi kufikia. Haleluya. Angalia hii pointi tena. Naanza pointi ya tatu ambayo ikazaa pointi ya 4. Maelfu ya jeshi la Israeli walikuwa wakiogopa neno la Goliati mmoja tu, kukimbia na kukimbia kujificha kwenye mapango. Maelfu. Akisimama Goliati, akianza kuongea, maelfu ya jeshi la Waisraeli wanakimbilia mapangoni. Vijana wa sasa hivi wanasema wanasepa. Yaani ni Goliati mmoja tu. Anasimama anazungumza, anasimama anatukana. Kiongozi wa jeshi la Israeli na wanajeshi wote wanakimbia kwenda kujificha. Yaani Goliati kasimama kwa kuzungumza kwake tu. Waliposikia tu maneno yake, walipokuwa wakisikia tu maneno yake, wote walikuwa wanadisapia, wote wanadisapia. Sasa sikiliza pointi ya 4. Tunahitaji kuomba Mungu atuinulie viongozi ambao kwa neno lao moja tu kanisa litaelekea kwenye maendeleo makubwa ambayo kwa kawaida sio rahisi kuyafikia. Nataka upate picha hii hapa kwanza. Hainiingia akilini, sijui kama wewe inaweza ikakuingia akilini. Kuna maelfu ya jeshi la Wafilisti, kuna maelfu ya jeshi la Israeli. Anasimama kiongozi mmoja wa jeshi, anaongea tu maneno, maelfu ya jeshi la Israeli wakakimbia. Haleluya, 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 haleluya. Neno moja majeshi yanakimbia. Kwa nini? Halikuwa neno la Goliati kama Goliati, lilikuwa neno la kiongozi. Kiongozi ni kiongozi. Siku zote kiongozi neno lake huwa sio la kawaida. Kiongozi yoyote anayejitambua kwamba mimi ni kiongozi, kiongozi yoyote aliyokaa kwenye nafasi yake vizuri, anaamini na ana uhakika neno lake lina madhara na neno lake lina matunda. Kwa hiyo Goliath ile kusimama peke yake akaachana kabisa na jeshi analoliongoza, wamekaa huko, wametulia huko, akainuka yeye akasema, ninyi tusisumbuane hapa, hebu inueni shujaa wenu mmoja, tusipotezeane muda, na sisi tuinue shujaa wetu mmoja, wapigane hawa. Yaani ni mtu ambaye alikuwa anajiamini sio kawaida. Haleluya, haleluya. Anawaambia kama mna shujaa yoyote, simamisheni shujaa wenu, tupambane mashujaa kwa mashujaa. Shujaa wenu akiua shujaa wetu, basi sisi wote tutakuwa mikononi mwenu, tutawatumikia ninyi. Shujaa wetu akiua shujaa wenu, ninyi mtakuwa mikononi mwetu. Wakakimbia.
Kwa nini tusiombe Mungu tukapata shujaa mwenye neno la namna hiyo katika kanisa? Tukapata kiongozi mwenye neno la namna hiyo katika kanisa, ili yale ambao kwa kweli kwa hali ya kawaida, kwa jinsi ya kawaida, ukiyatafakari unaona haiwezekani. Kuna mahali ukipatafakari unaona kwa kweli kanisa kufika pale ni ngumu sana. Ukitafakari unaona hapana, haiwezekani. Lakini atokee kiongozi mmoja ambaye Bwana atamtumia kwa nguvu zake na uweza wake, akisema tu wote tunaelekea kwenye kile alichokisema, wote akili yetu zinaelekea, wote mawazo yetu yanaelekea kwenye kile alichokisema. Kama Wafilisti walikuwa wana Goliathi, uwe una uhakika Goliathi aliinuliwa kwa ajili ya Wafilisti, lakini pia kuna mtu alimuinua Mungu kwa ajili ya jeshi la Israeli. Haleluya! Hakutambulika lakini aliinuliwa na Bwana. Hakuwepo jeshini vitani lakini alitambuliwa na Bwana. Ndio maana alipoenda, aliposikia akaona kuna nini kitaendelea, huyu mtu atakayepambana na huyu mtu, atakayemwangusha huyu mtu. Sikiliza, Wafilisti walikuwa wana kiongozi ambaye ni shujaa, Israeli walikuwa wana kiongozi ambaye ni shujaa, lakini kwa kweli kiongozi wa Israeli alikuwa bado hajapewa hiyo nafasi, alikuwa bado hajulikani, walikuwa bado hawajamjua kwamba huyu ndiye shujaa wetu, lakini Bwana alimjua na Bwana akaanza kumpenyeza penyeza taratibu taratibu. Nataka nikwambie hivi, kuna kiongozi Mungu anaweza akamuinua akaanza kumpenyeza penyeza taratibu taratibu, ambao kwa kweli amevarishwa, amepewa uweza wa yanayoshindikana, ili kwa neno lake yawezekane, ili kwa neno yake tumaini liwepo. Haleluya, haleluya. Dodoma ilikuwaga makao makuu ya nchi tangu enzi za Nyerere. Nyerere aliacha huo mpango, akaja Mwinyi akaushindwa, akaja Mkapa akaushindwa, akaja Kikwete akaushindwa, akaja mtu mmoja walikuwa wanaitwa Jiwe, kwa neno lake tu moja serikali yote Dodoma. Mimi nakwambia inawezekana. Mungu anao wao watu brother, anao wao watu Mungu anao wao watu. Kama Wafilisti walikuwa naye, uwe una uhakika na Israeli walikuwa naye, uwe na uhakika na Tanzania tuko naye huyo mtu, uwe na uhakika na kanisa huyo mtu tuko naye. Haleluya, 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 haleluya. Ni kuanza kumtafuta sisi katika maombi, ni kuanza kumtafuta huyo Daudi ambaye kwa kweli bado hana nafasi, bado hajulikani, bado hayupo. Tuanze kumtafuta ili Mungu aanze kumpenyeza penyeza penyeza penyeza. Kuna watu ninasema nao hapa kweli hapa. Haleluya, haleluya. Unaweza ukawa kiongozi mzuri sana ambaye Mungu amekuandaa, lakini bado Mungu akakuinulia sapoti ya kina Haruni na Huri kwa ajili ya kukutegemeza ili uwe imara zaidi. Musa alikuwa kiongozi na Mungu alikutana na Musa wawili kule mlimani kwenye kijiti kinachowaka lakini hakiteketei, akampa ishara za kupita kawaida, akampa uwezo wa kupita kawaida, lakini bado Mungu alimuinulia watu wa kumtegemeza ili awe imara zaidi. Haleluya, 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 watu wa Mungu. Ukitaka kiongozi afanye vizuri katika muhula wake, muinue mbele za Bwana. Kutoka 17:12 maneno ya Mungu yanasema, lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito, basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mwingine upande huu na mmoja upande huu. Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. 13 Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu ili iwe ukumbusho, kisha uihubiri masikioni pa Yoshua, nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe tena chini ya mbingu. Ukumbusho wa kutegemeza watumishi wa Mungu kama Musa alivyotegemezwa na Huri na Haruni. Haleluya, Yesu asifiwe. Mungu akamwambia Musa, andika hii iwe ukumbusho. Piga hesabu, kitu gani kilikuwa amazing, kitu gani kilikuwa cha ziada pale, kitu gani kilikuwa sio cha kawaida Mungu alikuwa anawafundisha hawa watu. Ni kwamba Ile vita ilikuwa inategemea nguvu ambayo Mungu aliiweka ndani ya Musa. Na ile nguvu ilikuwa Musa amepewa maelekezo ya kuinua mikono juu. Ndio maana Biblia inasema ukianza aliposhusha mikono wakapigwa. Unanielewa? Kwa hiyo Musa akawa sasa anainua, akishainua anachoka, anashusha. Akishashusha ndugu zake wanakula kichapo, hakuna mchezo. Anaona ngoja niinue tena. Akiinua tena.